Dhumuni la Wakala wa Nishati Vijijini REA ni kuwezesha upatikanaji wa nishati bora vijijini, ambapo serikali imekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha azma hii inatimia.
Tunavyoongea sasa hivi, toka wakala umeanza mwaka 2008 mpaka leo 2019, jumla ya zaidi ya shilingi trilioni 2 na bilioni 300 zimetumika katika kusambaza umeme vijijini na nishati zingine. Na katika fedha hizo nyingi zilizotumika ambazo zimetolewa na serikali, kweli mafanikio tumeyaona. Wakati wakala haujaanza mwaka 2007, upatikanaji wa umeme vijijini ulikuwa ni 2% tu. Tulikuwa na vijiji takriban 508 tu ndio vilikuwa na umeme. Lakini wakala ulipoanza, basi juhudi za kuweka nishati vijijini imekuwa ikiongezeka na vijiji vingi vimekuwa vikiunganishwa umeme. Kuanzia 2008 mpaka kufika mwaka 2015 tulikuwa na jumla ya vijiji vipatavyo 2018 vilikuwa vimepatiwa umeme. Lakini kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2019 tuna vijiji sasa hivi 7227 vimepatiwa umeme. Na hii ni kwa sababu miradi mingi ya umeme imekamilika katika kipindi cha 16 kuja huko mbele, ukiwepo ule mradi wa REA awamu ya pili ulikamilika katika kipindi hicho. Kwa hiyo kwa hivi sasa tuna vijiji 7227 vimeshapatiwa umeme ukilinganisha na vijiji 12,268 vilivyoko Tanzania bara. Hiyo ni wastani wa zaidi ya asilimia 53 ya vijiji vya Tanzania bara sasa vimeshafikishiwa miundombinu ya umeme.
Upatikanaji wa umeme vijijini umeongeza tija kubwa katika nyanja zote, hasa kijamii na kiuchumi, huku falsafa ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda ikitekelezwa kwa vitendo kutokana na uwepo wa umeme.
Kukamilika kwa miradi hii kumekuwa na mafanikio makubwa. Jambo la kwanza ni ule upatikanaji wa umeme vijijini kusambaa kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hiyo sasa wananchi social, kijamii na kiuchumi wanajiendeleza kutumia zile umeme uliopatikana. Tumeona kwamba kuna shughuli za kiuchumi mbalimbali zimeanzishwa kule vijijini. Watu sasa hivi wanatengeneza, wana viwanda vidogo vidogo vya uchomeleaji, wana viwanda vidogo vidogo vya useremala, wana hizi nani saluni za kina baba na kina mama ambao wanajipatia kipato. Lakini vile vile kuna centers nyingi zimeibuka za biashara. Watu wanauza juisi, wanauza soda kwa sababu umeme upo, soda za baridi na vinywaji mbalimbali wanauza. Lakini wana enjoy socially. Sasa hivi kuna mashindano ya mipira kama AFCON, watu naona kule vijijini wanaangalia, baada ya kukimbia ile kilomita kadhaa kwenda mjini, sasa hivi wako kule kule vijijini wanapata huduma za namna hiyo. Hayo ni baadhi tu ya mafanikio. Lakini kuna taasisi nyingi tu za serikali ambazo zimepata huduma ya umeme. Kwa mfano, katika elimu, shule za sekondari na shule za msingi, zaidi ya shule 3,000 zimepata umeme kutokana na miradi ya umeme vijijini. Lakini vile vile tuna zahanati zaidi ya 2,500 na zenyewe zimepata umeme kutokana na miradi ya umeme vijijini. Centers hizi za biashara zaidi ya 4,000 zimepatiwa umeme kule kule vijijini, zimepata umeme na biashara zinaenda vizuri. Pampu ya maji tunavyoongea mpaka hivi sasa kwa nchi nzima, zaidi ya pampu 220 zimeunganishwa umeme na wananchi wanapata maji safi na salama kupitia hiyo miradi ya umeme vijijini. Maji yanaweza kusukumwa na kufika kule. Lakini bado kwenye majumba ya ibada tunavyoongea hivi sasa, zaidi ya majumba ya ibada zaidi ya 1,000 kwa maana ya makanisa, misikiti yameweza kuunganishwa umeme na waumini wa sehemu hizo kuweza kupata huduma hizo kwa wakati wowote, uwe usiku uwe mchana, wanaendelea kufaidika nani. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mafanikio ambayo kwa kweli yamefikiwa baada ya serikali kubuni huu mkakati wa kuwa na wakala wa nishati vijijini, na kweli tunaona huduma za umeme zinaendelea vizuri.
Adelina John Bosco, Maelezo TV.